Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga, nimeongozana na mtumishi wa Mungu hapa. Lakini kwa wale ambao mtusikiza muda huu, mnaweza pia kutupata online kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Ebeneza TV, Ebeneza ile ya Kiswahili. Basi hapo utapata mafundisho yote ambayo Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga amekuwa akiyafundisha hapa. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa walioko Tunduma, kesho tunaianza semina kwenye kanisa la NLC pale Sogea. Kama uko jirani au unataka utue pamoja na wewe, karibuni sana.
Amen.
Tutakuwa tunaanza mida saa 7:30 mpaka saa 10. Kwa Mungu wa mbinguni akuwezeshe wewe ambaye uko jirani au unataka tushiriki pamoja nasi kwenye kanisa la New Life in Christ tawi la Sogea, tutakuwepo pale.
Na tunaopenda waimbaji?
Nimealikwa. Kwa hiyo niwakaribishe, karibu.
Umealikwa, sio mwandaaji.
Amen. Nimealikwa.
Basi hapo swali langu acha lifie hapo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamwinua sana Kristo ambaye anatupenda sana, na mimi ni mwalimu. Somo letu la leo ni namna ya kumiliki na kutawala juu ya nchi ukiwepo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kibarua kigumu ambacho unahitaji kufikiri na kufahamu ni kwamba kati ya ndoto ambayo kila mmoja akizaliwa tu ghafla anaanza kupiga mahesabu ya namna gani natoka. Kwa hiyo tunapopita kwenye vipindi vyetu na tunafundisha namna ambavyo ilivyo, mwingine ataona ni kama kuna matokeo inakuweje, lakini nagundua Roho Mtakatifu ananiambia bado kanisa bado halijavuka. Umewafikiri namna ambavyo ukipita kwenye baa, ukipita sehemu mbalimbali za kumbi za starehe, unavyoona jinsi magari yalivyojaa na hao ni wa mataifa, lakini unagundua maisha yao jinsi ambavyo walivyo. Kwa ndio maana Mungu hajaniachia, lazima nitembee na hiki kitu kwamba ujue wewe mtumishi, lakini wewe ambaye hujaokoka ujue ukiokoka unaweza ukatembea pamoja nasi jinsi ambavyo ilivyo. Unajua mtu mwingine anaweza kuwa anajiuliza maana yake nini? Ni kwamba siji Tunduma FM kwa ajili yangu, siji Ebeneza TV kwa ajili yangu, lakini lengo kubwa ni kuona ukivuka kutoka ulivyo hata kwenda utukufu, kutoka ulivyo kwenda utukufu. Kwa sababu hakuna mtu ukiona labda okay ndani yake labda we chizi, ukiona mtu anasema mimi sitaki hela, mimi sijui sitaki niwe na uchumi wangu mzuri, sitaki, uone kuna mazingira ambayo akili yake saa nyingine labda kwamba haiko sawa, lakini tunachotaka kujua ni namna ambavyo unafanikiweje kuwa na mali ukiwa ndani ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wao wa upande mwingine watakwambia na wao wana siri yao, lakini mimi nakuelekeza juu ya habari ya Mungu jinsi ambavyo ilivyo, na ukikaa hivyo utajua maana yake nini juu ya kuwa hivyo, kwa sababu mpaka Mungu aachie ajenda yangu hii mpaka uone, na maana kuna watu wanafunguka na kuna watu wanafunguka na kuna watu wanafunguka. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima Mungu atoe kile kitu ambacho unahitaji kupata wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipokuwa na uchumi mzuri ni kwamba ndani yako uwe na uhakika ndani yako kinachotokea unakuwa mtumwa wa watu. Mwingine haelewi. Umefikiri namna ambavyo Yesu ambavyo juu ya yule akida ambaye alijenga sinagogi. Kwa nini? Kwa sababu akida alikuwa na hela. Kwa hiyo kama wewe unaona kuwa na hela ni dhambi, au kuwa na maisha mazuri, au kuwa na mali, au kuwa na kuwa vizuri, unaona ni kama kuna matokeo ni kama ya dhambi dhambi. Okay.
Uwe na uhakika mazingira yako huwezi kuvuka, kwa sababu unahitaji kucheki na kufahamu maana yake nini juu ya kuwa na mali, kumiliki hapa duniani. Neno la Mungu kwenye Ufunuo 8, Ufunuo 5 ule mstari wa 10. Ufunuo 5 ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi namna ambavyo ilivyo, ambavyo huyu ni Mungu anasema, huyu ni Yesu anasema kupitia maandiko yake kwenye Ufunuo 5 ule mstari wa 10, namna ambavyo amemsetia mtu wake, amemsetia mwana wake kwamba anakufanya kuwa kuhani, lakini mbele anasema amekufanya kuwa mfalme. Kuwa mfalme watu wengi hawaelewi, ni kuamrisha unachotaka, ni kuishi vile ambavyo unavyotaka, ni kuishi vile ambavyo unavyotawala. Kwa hiyo ukikosa sifa ya kuwa mfalme, ukikosa sifa ya vile ambavyo huwezi kujua namna ambavyo ilivyo juu ya ufalme, ni kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea kwako. Kuna vitu tunaamrisha kama wafalme katika ulimwengu wa roho, lakini kuna vitu tunaomba kama makuhani, tunaingia kuombea watu ambao saa nyingine wamekosea, saa nyingine kuna mazingira ya dhambi zimewadhuru mazingira. Kwa hiyo tunaingia kama makuhani. Kwa hiyo sasa nafasi ya kifalme ni kwamba anasema nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo ndani yako unahitaji kujua kama mwana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu lakini huwezi kumiliki, huwezi kumiliki, huwezi kuwa na mali, huwezi kuwa na fedha. Ni kwamba ndani yako uwe na uhakika kuna watu ambao watakutawala. Na ni nini ambacho kinasababisha uwe hivyo? Ni kwamba huwezi kujua sana kwa jinsi ambavyo ilivyo. Ni kwamba ndani yake kuna mazingira ambayo unahitaji kucheki namna ambavyo wewe ni nani kwenye nchi hii. Mwingine anielewe vizuri. Umewahi kumuuliza Mungu, saizi ningekuwa niko vipi? Umewahi kumuuliza Mungu, okay, nani kazuia? Ina maana kuna ufalme ambao umekuzuia usisonge mbele, ambao umekuzuia ili usiwe na mali, ambao umekuzuia ili usiwe tajiri. Mwingine haelewi. Kama Biblia inasema nao wanamiliki juu ya nchi. Okay, uko duniani, uko kwenye nchi ya Tanzania, uko kwenye nchi ya Marekani, uko kwenye nchi ya Kenya, uko kwenye nchi yoyote ambapo upo, okay, unamiliki nini? Ndicho ambacho inatakiwa maswali ujiulize kama mwana wa Mungu, lakini ujiulize kama mwanadamu ambaye uliumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sababu hakuna mtu hapa duniani aliyeumbwa kwa mfano wa shetani, hayupo. Lakini ni matokeo ambayo ghafla watu wanaingia kuyazoa, wanaona ni kama wanahalalisha kwamba hii ndio inayotakiwa, lakini Biblia inasema, neno la Mungu linasema nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo kama ukishindwa kumiliki vitu, ni kwamba unahitaji kucheki na kujiangalia juu ya utumishi wako jinsi ulivyo. Uwe na uhakika kuna watu wanaomiliki ambao sio wewe. Kwa nini? Wamechukua cha kwako ambacho ni cha Mungu, lakini ghafla wameingiza cha kwao ambacho hakiwezi kukupa nafasi ya namna ambavyo unaweza kuenenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama ndani yako umeridhika na kiwango cha namna ambavyo ulivyo, umeridhika na kiwango cha kupanga nyumba, umeridhika na kiwango ambacho unasema mimi siwezi kujenga, una miaka 10 na kitu, lakini unamtumikia Mungu, uwe na uhakika kuna maeneo ambayo, kuna sehemu ambayo adui ndiye anayemiliki, lakini si wewe. Kwa hiyo kitakuletea shida kwenye utumishi wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitakuletea shida, unasema mimi siwezi kufanikiwa, mimi siwezi. Okay, mstari huu unasema nao wanamiliki juu ya nchi.
Kwa hiyo kama huwezi kumiliki, okay, hapo upo duniani, okay, unamiliki nini? Umewafikiri namna ambavyo ilivyo wewe, okay, huna fedha, huna okay, nini unachomiliki na nini unachoendelea? Na mwingine hawezi kuelewa. Unaweza ukasema mimi ni tajiri, unaweza ukaona cash ya milioni 800, unaweza ukaona cash ya milioni 800, lakini mwingine unaweza ukawa na vitu ambavyo ni ardhi labda ya milioni 200. Itaonekana yule wa milioni 200 kwenye alivyomilikisha, itaonekana huyo ndio mwenye kumiliki, ndio mwenye fedha, ndiye mwenye mali. Kwa nini? Amemiliki juu ya nchi, eneo lile linatajwa kuwa ni la fulani. Kwa nini? Kwa sababu ndiye mmiliki wa hilo eneo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ezekieli 22 ule mstari wa 30. Ezekieli 22 ule mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi fikiri namna ambavyo ilivyo, na umewahi fikiri namna ambavyo ilivyo kwamba Mungu anasema yeye ndani yake anategemea mtu, hategemei watu. Kwa hiyo kama ni miongoni mwa mtu ambaye ndani yako ni kwamba unaweza ukaomba chochote alafu kikatokea, kwa sababu ndani yako ni kwamba Mungu anatafuta mtu ambaye akisema nyumba hii ni ya kwangu, iwe ya kwake. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kumejaa mamlaka ambayo shetani hawezi kusema chochote. Mwingine hanielewi, mwingine hawezi kunielewa. Okay, ilitokea mazingira jinsi ambavyo ilivyo, tukawa tuko siku moja kwenye chombo cha usafiri na tukafika stendi. Tulivyofika stendi tukakuta dereva anashuka. Dereva anashuka, tuna mtazama na tunamwangalia kwa nini anashuka. Akashuka akawa anavua nguo zake, na maana anavua sweta, anavua t-shirt, anavua. Tunashangaa, tunasema kuna shida gani? Anasema huwezi kutembea Tunduma bila dawa. Umewahi fikiri? Anasema huwezi kutembea Tunduma bila dawa mpaka nibadilishe, kuna mazingira ambayo yamekuja ambayo sio sawa. Kwa hiyo nimevaa. Anaanza kuvaa, anavaa mbele yetu, anaanza kuvaa, anasema siwezi kutembea Tunduma bila dawa, siwezi kufika roundabout bila dawa. Umewahi fikiri aliye mkuu ambaye anasema mimi nikatafuta mtu, ghafla hakuna mtu anayeamini kwamba Mungu ni muweza, kwamba Mungu ni mwisho, kwamba Mungu yeye ni Alfa, yeye Mungu ni Omega. Hakuna, kuna watu hawaamini. Kwa hiyo tukamuuliza kuna changamoto gani? Akasema haiwezekani, siwezi kushuka Tunduma bila dawa. Kwa hiyo akawa anajifunga, anajifunga, anajifunga. Tukamwambia ndugu yetu huamini? Akasema nina imani sana, lakini kwa hili lazima nifunge hizi dawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo anabadilisha, anaingia mji wa Tunduma. Umewahi fikiri namna ambavyo ilivyo? Mungu wetu ni wa rehema, yeye Baba ni mlinzi. Anasema yeye akatafuta mtu miongoni mwao atakayeamrisha hata magonjwa Tunduma yasije, hata kwenye malango yako yasije. Ni kwamba Mungu anasema hata magonjwa yasije Tanzania, hata magonjwa yasije Kenya, hata magonjwa yasije South Africa. Mungu anasema nikatafuta mtu. Kama atasema magonjwa yasije, yasije. Kama atasema hiki kitu kisitendeke, kisitendeke, na hakitatendeka, kwa kuwa yeye anatafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miongoni mwao yeye anasema kwenye Ezekiel, anasema sikuona mtu. Umewafikiri Mungu jinsi alivyo? Okay, unafika mahali, okay, unaenda sehemu na Sehemu kwa kuwa tumepewa juu ya kumiliki, na kumiliki ni haki yako wewe uliye mwana wa Mungu. Kama hujui ni kwamba ndio maana kuna wengine wanasifia Freemason, wasema huyo ni Freemason, akiwa mtumishi yuko vizuri na ana uchumi wake vizuri. Unasikia mlokole ambaye ameokoka, mlokole ambaye amekombolewa, anasema huyo ni Freemason. Kwa nini? Maana yake hamwamini Mungu, ila naamini sana Freemason, anajua hiyo ndo zaidi ya kwake yeye. Kwa hiyo unajishangaa kanisa likiishi maisha ya ulegevu, kanisa likiishi maisha ya uhitaji, kanisa likiishi maisha ya umaskini, alafu umeridhika na kiwango hicho, ukijua ni kweli, ni kweli. Uwe na uhakika, nakwambia kupitia jina la Yesu, badilika namna ambavyo unahitaji kumiliki na kutawala. Kwa nini? Kwa sababu ndicho ambacho tumepewa na Baba yetu. Kwa hiyo kama huwezi kutawala, hebu nenda akafunge, nenda kaombe, nenda kaombe. Maana yake nini? Jinsi ambavyo nilivyo. Mungu alituumba tusiwe wahitaji. Mungu alituumba ili tumiliki vitu, sisi tuwasaidie watu, sio watu watusaidie sisi. Mwingine hawezi kuelewa vizuri. Umewafikiri, sio kwamba ninasema watumishi wa Bwana ambao wanasema jamani, ili tuendelee kuwepo Tunduma FM, tunaomba chochote ambacho unaweza ukawa nacho. Wako tu vizuri, maana wako madhabahuni pa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wako madhabahuni pa Bwana, ndio maana wanataja namba, alafu wanasema na kwenye Mpesa itakuja jina fulani. Wako vizuri kabisa. Lakini umewafikiri, okay, sisi ndio maana sisi hatujawahi kuambia tuna miaka 3 sasa hivi, tumetimiza miaka 3, tunaenda mwaka wa 4 sasa hivi. Umewahi sikia siku moja na kutajia namba yangu ili unitumie hela? Bwana asifiwe.
Amen.
Umewahi sikia ili unitajie sadaka? Nasema kutuma sadaka sio kosa, lakini nasema umewahi sikia na kuambia unitumie hela na jina litakuja fulani. Mimi naona tu ni sawa tu, lakini mimi nasema okay, usipotuma nisije Tunduma FM au nisiendeshe Ebeneza TV. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana nakupa kitu ambacho unahitaji kujua, nakupa kitu ambacho Mungu anasema sijaona mtu. Kwa hiyo unahitaji ndani yako uwe na umiliki ndani ya nchi, kwa sababu Mungu anasema ili uwe na kufanya kuwa ufalme na mwenye kumiliki juu ya nchi. Okay, unamiliki nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine anafikiri labda, okay, labda TV, okay, TV ni ya kwetu. TV ni ya kwetu. Na vile ambavyo tulivyo ni kwamba hatutaki, tunataka tufanye kazi ya Mungu, si kwa remote ya mtu. Tunataka tufanye kazi ya Mungu kwa jinsi ambavyo tunataka. Unajua shetani anaweza kukwamisha. Shetani anasema mimi nakudhamini, mimi nakudhamini, labda ambaye hamjui Mungu. Na mimi nasema sikatai kudhaminiwa, lakini sisi Ebeneza TV tulikataa, na Mungu hajawahi kutukwamisha. Ndio maana unaona tunakuwa hewani muda wote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu tunamwamini, ndiye ambaye anayetupa mali, ndiye ambaye anayetupa fedha, ndiye ambaye anatupa utajiri. Kwa hiyo kama anatupa utajiri, sihitaji kuomba, ila ninaweza nikakupa msaada. Bwana asifiwe.
Amen.
Naweza nikakupa msaada. Ndio maana tunakutana na watu mbalimbali ambao wahitaji tuwasaidie, na ndio maana tupo hapa ili tukusaidie wewe ambaye saa nyingine huelewi chochote, lakini ufahamu hiki kitu. Usipofahamu hiki kitu, wengine anajua, mwingine tunakutana nao wanasema, mtumishi, nitaokoka nikiwa na hela. Umewahi fikiri sisi tuliwahi kabla ya kuokoka, tulivyookoka hela ziliisha zote, tulianza na moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukijua hicho kitu lazima utambue. Ina maana ni kwamba Mungu yeye ni fundi, yeye Mungu ni Alfa, yeye Mungu ndiye anayetumilikisha, yeye Mungu ndiye anayetenda, yeye Mungu ndiye anayefanya. Kwa hiyo kama yeye ndiye anayefanya, umewahi fikiri tuanze kufikiri vitu vingine? Hatujawahi kufikiri. Tunamwamini Mungu sana na tunajua namna ambavyo alivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Cheki Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 3 ule mstari wa 12 na 13. Wafalme wa Kwanza 3 ule mstari wa 12 na 13. Neno la Mungu linasema, basi tazama, nimekufanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hapatainuka mtu kama wewe. 13. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hapatakuwa na mtu katika ufalme kama wewe siku zako zote. Kwa nini? Ni Sulemani. Sulemani, kwa jinsi ambavyo Mungu anaongea naye Sulemani, na anamwambia kupitia Wafalme wa Kwanza 3 ule mstari wa 12 na 13, ukisoma hapo anasema, nakwambia Sulemani, wewe ndani yako nitakupa mali, nitakupa hekima, nitakupa utajiri ambao hata kuwepo mtu tajiri kama wewe toka dunia inaanza na mpaka inaendelea mpaka hapa tulipo, ni kwamba hatujawahi kupata mtu tajiri ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa tajiri mpaka sasa. Ina maana hajapatikana mtu kama Mungu, hajapatikana mtu ambaye amempa Mungu kama Sulemani. Mwingine hawezi kuelewa. Umewahi namna ambavyo ilivyo, alafu ghafla wewe unaona ni jambo la kawaida, wewe unaona ni jambo la kawaida. Uwe na uhakika, unahitaji kucheki sana. Manake nini juu ya utumishi wako? Manake nini juu ya kuwa pamoja na Mungu? Manake nini juu ya kuwa na umiliki? Sulemani alipewa, alisema, alipewa kwamba umepewa na kupa moyo wa hekima. Anasema wenye akili, anasema ninakupa hata kuwepo mtu mwenye fedha, hata kuwepo mtu mwenye mali, toka dunia inaanza mpaka sasa, mpaka huki nakokwenda, hata kuwepo mwenye mali ambaye huyo Sulemani alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ukiona unafagilia unasema umaskini ndo kawaida ya mtumishi, uwe na uhakika wewe ambaye kinakukatisha kwamba mpaka upate hela ndo uwe maskini ndo uokoke, umechelewa. Unahitaji saa ya uokovu ni sasa. Kwa hiyo ndani yako tengeneza mazingira ya kusema nataka niokoke. Kwa nini? Kwa sababu kila chochote kina zawadi yake, kila chochote kina manufaa yake, kila chochote kinachotakiwa kufanyika kwako ni kwamba Mungu ndiye anayehusika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana mwingine haelewi. Okay. Mwingine atasema mimi nataka niolewe na mwanamke mwenye hela. Okay, ndio umechagua hicho. Mwingine anasema nataka niolewe na mwanaume mwenye hela. Mwenye hela duniani ni Yesu. Mwenye hela, mwenye mali na maisha mazuri duniani ni Yesu.
Amen.
Yesu ndiye anaweza kukwambia kwamba leo uwe tajiri, lakini ndani yako umetunza neno la Mungu kiasi gani?
Amen.
Umemwamini Mungu kwa kiwango gani? Ndiye anayeweza kukumilikisha ili uwe na fedha. Sio mume wako, wala sio mke wako, wala sio baba yako, wala sio mama yako, wala sio rafiki yako unayomtegemea, lakini Mungu peke yake ndiye anayeweza kukupa maisha mazuri na ukawa tajiri. Mwingine haelewi. Umewahi fikiri namna ambavyo ilivyo Sulemani akapewa akasema utakuwa tajiri, alafu wewe unaipinga utajiri. Ni kwamba uwe na uhakika unapinga utajiri, lakini unasifia nguvu za giza ambazo ni Freemason. Unasifia, unaona ni kama hizo ndo kawaida, lakini bila kujua wewe ni nani ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lakini ukicheki, unahitaji kucheki kama mtumishi, unahitaji kucheki nini kimekuzuia. Okay, ni miungu ya mji. Okay, ni miungu ya ukoo. Alafu umeridhika na hicho kiwango. Unakuta wamewaimbilizia, hakuna kununua hata pikipiki, hakuna kununua hata redio, hakuna kununua hata baskeli, hakuna kununua. Kwa nini? Kwa sababu miungu ya mji.
Au miungu ya ukoo. Ndivyo ambavyo mnahitaji kuishi. Mwingine umeokoka, lakini maisha yako yako sawa na ambao hawajaokoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo ambayo hujaona, kuna matokeo ambayo hujaona namna ambavyo unahitaji kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mwingine haelewi Mithali 8 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Mithali 8 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo kama utajiri wa Mungu, Mungu anasema uko kwangu. Hajasema utajiri uko kwa shetani, hajasema utajiri uko kwa mganga, hajasema utajiri uko Marekani, hajasema utajiri uko Israeli, hajasema utajiri uko Irani. Amesema utajiri na heshima uko kwangu. Anasema tena si utajiri tu ambao ni wa kuyeyuka, anasema ni utajiri unaodumu ambao ndani yake umebeba haki. Kama umebeba haki, ghafla wewe unaona ni kama Mungu si chochote. Umefikiri unapata faida gani? Umefikiri ndani yako kuna nini ambacho kinachoendelea ndani ya nchi, ndani ya kuishi kwenye dunia hii? Bwana asifiwe.
Amen.
Mithali 8:21, angalia anachosema Mungu. Anasema niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ndani yako ni kwamba ukitaka maisha yako yawe mazuri, ukitaka maisha yako umiliki kwenye nchi, umiliki. Mwingine atakuja, ataenda, atafungua biashara, hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira ambayo yanakugomea katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana vita yetu si ya damu na nyama, vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Ndio vita ye kwetu ni katika ulimwengu wa roho, ndiko shinda, sio kwenye mwili. Unaanza kushindana kwenye mwili, hakuna kitu unachopata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kaa mahali ujue namna ya kumiliki na kutawala juu ya nchi ukiwepo hapa duniani.
Amen.
Kwa ukijua hicho kitu, ina maana kitakupa matokeo mazuri na kinakupa vile ambavyo unahitaji kuenenda, kwa sababu Mungu wetu anasema yeye ndiye anayetajirisha. Alafu Mungu wetu anasema utajiri wake sio wa majuto. Mungu wetu anasema utajiri wake anakutajirisha utajiri wenye haki, alafu ndani yake unaodumu, unaodumu vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unataka kuokoka, unaweza ukafuatisha maneno haya. Unayetaka kuokoka, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Ninakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi, nimekosa mengi.
Mimi ni mwenye dhambi, nimekosa mengi.
Kuanzia sasa, Bwana Yesu, ninakimbilia kwako.
Kuanzia sasa, Bwana Yesu, ninakimbilia kwako.
Kuanzia sasa, futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele.
Kuanzia sasa, futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele.
Kuanzia sasa, Bwana Yesu, nikae ndani yako, nawe ndani yangu.
Kuanzia sasa, Bwana Yesu, nikae ndani yako, nawe ndani yangu.
Sante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Mungu wetu mtakatifu, asante kwa jinsi ambavyo wao waliokiri juu ya kukiri juu ya kupata wokovu. Mwaminifu, umenena katikati ya neno lako. Tunakupenda, tunakuinulia utukufu, tunakuinulia sifa na matukuzo kwako kwenye kiti chako cha enzi. Asante Jehova kwa ajili ya ratiba hii. Pokea sifa, utukufu na heshima ni kwako uliye mwema, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini. Namba yangu ya simu unayetaka mawasiliano 0753 697 281, 0753 697 281, 0799 367 281. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen. Amen.
Amen.